Kuna baadhi ya watu ambao sasa wanasema ya kwamba wanahusisha jeshi la polisi na matukio kama haya. Je, unakubaliana nami kwamba sasa inatakiwa kiwepo chombo ambacho kiko huru nje ya polisi ili kudili na uchunguzi za kesi zote ambazo raia wanalalamika kuwa polisi ndio wahusika?
Nilitaka nikukumbushe jambo moja ya tabia ya kuheshimu vyombo vyetu, kama vile tunavyotakiwa tujenge tabia ya kuwaheshimu wanasheria wetu, tabia ya kuwaheshimu majaji wetu.
Naam.
Tusirudi kwenye ukoloni, tusirudi kwenye colonial hangover. Wapo watu waliosoma vizuri, lazima tuwaheshimu. Mamlaka hizi zimefanya kazi kubwa sana, pamoja na dosari za kiuchunguzi dhidi ya baadhi ya watu ambao wamepotea au kutekwa, lakini ipo idadi kubwa ya watu waliotekwa na kupotea wamepatikana, na zikiwepo sababu mbalimbali tofauti na mitizamo ambayo inaelezwa ambazo zimetolewa. Zaidi ya watu 37 kwenye rekodi walipotea, wamepatikana na kwa sababu tofauti tofauti. Kwa hiyo tusipojenga tabia ya kuamini vyombo hivi, ipo siku itafika hata members wa TLS hawataheshimiwa. Wanasheria wa Tanzania hawataheshimiwa, kwa sababu tabia ya makosa ya namna hii hutembea mpaka chini. Kwa hiyo nilikuwa na shauri kurejea pale pale. Kuna mwaka fulani, miaka fulani ilifika kipindi, sio kwa makosa ya kuteka au watu kupotea, lakini kila jambo lililokuwa likifanyika watu walikuwa hawaheshimu TAKUKURU, hawaiamini. Watu walikuwa hawaheshimu polisi, watu walikuwa hawaamini wanasheria wa serikali, hata wanasheria binafsi walikuwa hawaaminiki. Walikuwa wanataka tume na wakawa wanataka hata tume kutoka nje. Hatuwezi kurudi huko. Lazima ifike sehemu tujiamini, na kama jambo limetokea kama hivi, tunakaa, tunajadili, tunatumia akili zetu mpaka tupate suluhisho, lakini si swala la kukimbia.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Nakushukuru.